Karibu Tuzo Online.
Kuku kizungu na supu ya samaki. Nimeamua ni zangu hapa ni enjoy. Chanika. Kuku 6 20,000.
Kuku wazima
Kwa sita na supu ya samaki.
Supu ya Umeumwaga hapa.
Mwana mzigo. Nimeumwaga hapa. Naangalia burudani. Hii hela na starehe ya leo, hii hela ndogo.
Kweli kabisa.
Simba wananidai.
Yaani starehe tulioipata leo hela ndogo.
Unaona kama
Simba wananidai.
Kweli.
Hii hela na mechi ya leo Simba wananidai. Ndio maana nimesema wachambuzi wa mchongo Tanzania aka machawa waache uchawa.
Kweli.
Kama kipo kipo, kama hamna hamna tu.
Kweli. Kweli kweli.
Simba kufika robo finali imekuwa sio story tena. Sawa. Kwa Simba hii kitu gani nafikiri kimeongezeka kuonyesha matarajio zaidi, kufuzu zaidi?
Kwanza sisi kwanza hatujamfunga mtu saba. Tumefunga sikukuu. Ni sikukuu tumewafunga ya 7-7. Hatujamfunga mtu saba. Hii ni sikukuu ya 7-7. Tumewapa kama zawadi. Kwa sababu gani? Rais wao wa timu aliongea shit kwamba Simba ni timu ndogo. Amesahau kama wenyewe CAF bila bora 10 Simba hiyo. Leo hii
Na wale waliokuwa na beza mara goli moja kwa Vipers, goli moja ugenini, walikuwa wanaongea unajua.
Wamempoza mama. Mama kaja na milioni 2 hapa.
Kwanza mama na ile la
Wamepiga simu tena Ikulu kule. Halo. Ongezeni mzigo. Na leo Jumapili benki zimefungwa sasa. Kwa hiyo kopesheni hapo. Wizara ya Fedha.
Nasikia alikuwa anakodi boda boda kwenda kuchukua.
Na hapo ni kila likiingia.
Yaani alikuwa anakodi boda boda kwenda kuchukua hela.
Goli la 4.
Simu.
Jamani. Leo mwana nani basi bahasha za hela leo umeona? Umeona leo? Si mheshimiwa atoa bahasha.
Walibeba chache. Walibeba chache.
Alongopewa. Sana mbili.
Aliongopewa na nani?
Ana upande wa pili.
Nani?
Upande wa pili na wachambuzi
Washule wa Tabata.
Chongo.
wa mchongo.
Wachambuzi wa mchongo wale.
Na sisi Simba wala haturingi. Chama kuchukua mpira kitu cha kawaida.
Kitu cha kawaida.
Nani ajue uwezo wa Chama? Nani hapa?
Alichowafanyia Viper ndo
Simba kwenda robo ni ajabu. Klabu bingwa. Ndio maana nakwambiaje, hata kipofu akifumba macho hivi. Ukamwambia nichagulie kanzu na gauni, atafanya hivi. Ile gauni, hii kanzu. Sisi ni klabu bingwa bro. Hatufanani na mtu yoyote. So tutashinda wote ndio wote. Tutaenda wapi? Tunaenda wapi sasa? Mimi pale na usiku wako ni wazungu watu. Bana, Mungu ajalie tushinde wote twende wote. Wapi? Mimi nitakwenda wapi?
Wanajipendekeza.
Bwana, kuna swali mimi nataka nikuulize Issa, lakini kabla sijakuuliza.
Mimi nitakwenda wapi? Subiri kwanza kama swali lako. Hata Muhimbili. Kuna odia vichaa. Kuna mmoja ambaye anaongoza kwa uchizi.
Sawa, ndio.
Wapo mmoja anaongoza.
Watu wanazidiana level.
Ambia huyu hatari huyu. Kuna mmoja balaa huyu, usimguse sasa kuua. Sasa kuua huko unaongoza. Alafu una maajabu sasa tunashuka leo.
Bwana.
Sasa Issa, leo mmeweka rekodi nyingine ya goli 7. Lakini pia rekodi ya robo finali imeshazoeleka. Swali langu umelikimbia. Kitu gani tunakifanya zaidi kuweka hiyo heshima zaidi kwenda rekodi ya goli 7, rekodi ya robo finali imeshazoeleka.
Rekodi ya wenzetu nakubali kwanza kama ishazoeleka kwetu.
Washakubali.
Wewe sasa.
Asa watakataa wakati wanaona.
Wewe waambie sasa, ambo waambie wachambuzi. Waambie wachambuzi waelezee.
Issa?
Rekodi ya
Rekodi ya goli 7 tumeiona leo.
Na robo finali Simba
Na robo finali imeshazoeleka kwa Simba, klabu bingwa.
na
Swali hapo nisikilize sasa. Swali kubwa.
mashabiki za Simba kuingia na hela tushazoea.
Tiketi ndio tumeshazoea tena za VIP.
VIP.
Kuweka rekodi za nusu sasa kwenda mbele zaidi kwa sababu robo tushazoea.
Mimi niliongea na watu wangu wote. Anayeanza vibaya umaliza vizuri. Hakuna kitamu kama hakuna uchungu. Ukiona mtu yoyote anakutambia anakudharau, ujue yeye hela urisi. Mtu yoyote ambaye amefight hawezi kudharau.
Okay, Bwana Issa.
Nashukuru Issa.
Kwa sisi hapa ni mabingwa wa klabu bingwa. No doubt.
Bwana Issa, mimi nataka tutete jambo moja hapa. Kabla sijateta hili kubwa kuliko, mimi nataka nitete hili. Bwana, safari ilianzia kwa Raja Casablanca ya wekundu wa Msimbazi Simba. Watu walizungumza mengi hususan upande wa pili. Wameanza na tuone kama watavuka katika hatua hii. Bwana vipi? Mmevuka bado?
Ndio maana nawaambia pale pale walioongea Na uchambuzi wa mchoko.
Wakapiga wao hesabu. Wakapiga wao
Wakapiga hesabu zao, magoli yao yote mpaka leo ni mangapi? Mangapi magoli yao? Naangalia huko. Mangapi? Naangalia huko. Mangapi?
Wakapiga hesabu wao.
Wasaidie kuhesabu.
Alafu
Mangapi magoli yao?
Tayari hesabu.
Mangapi?
Tayari nimehesabu.
mangapi?
Ngapi?
Mangapi?
Moyoni ninayo.
Ngapi?
Ngapi?
Moyoni ninayo.
Ngapi?
Mangapi?
Tutajie wao.
Fanye nani?
Kwa mechi zipi walifunga nane?
Basi tutaongezea na haya leo.
Mechi zote. Na tunawapa. Tuko tena ligi bingwa. Tunawapa nayo.
Na tunawapa na hayo.
Sisi tutaki magoli yao. Tunawapa.
Bwana, mnamo mwaka 1992 wekundu wa Msimbazi walianza vibaya katika uwanja huu wakafungwa, lakini wakaenda kule ugenini wakaenda kupindua meza kibabe na ushindi mnono wa goli 7. Lakini nataka nikukumbushe tu wakati hao hao wekundu wa Msimbazi wakishiriki michuano hii mikubwa, lakini pia na Young Africans na wenyewe pia walianza pia vizuri wakaja kumaliza vibaya.
Sasa Yanga hapo amekujaje?
Narudi Isa, narudi bado sijamaliza.
Zungumza ya leo.
Hii game ni ya klabu bingwa. Unazungumzia watu
Kombe la Lusa linakuja vipi?
Tajie bana, unatuchafulia hali ya hewa.
walofaulu. Hii habari ya chuo unaongelea watu ambao wako la 7, la 4.
Haifai blaza.
Unatuchafulia hali ya hewa.
Zungumzia Man City.
Tukosea adabu bana.
Narudi sasa. Nataka nimalize kwa namna hii.
Tukosea adabu bana.
Nataka nimalize kwa namna hii. Baada ya Simba kufanya hivyo, tuliona walianza dhidi ya Raja Casablanca, lakini hatimaye mwisho wake umekuwa mzuri. Mlicheza dhidi ya mzungu, tunaweza kusema Mwarabu, matokeo yalikuwa mabovu. Kesho wapinzani wenu wanaenda kucheza dhidi ya Mwarabu, pengine nayo tukaona walianza vizuri wanamalizaje.
Sasa mimi naongea nini tena?
Maswali yanajirudia.
Mimi leo nimemtia mtu wiki na sijamfunga saba. Nimemfunga sikukuu. Nimempa sikukuu ya 77. Nimempa nimzawadia. Si mgeni huyu. Kwamba nchi yetu ina 77.
Zawadi.
Ashiriki tamasha.
Zawadi.
Lakini hii ni zawadi kwa wachambuzi wa mchongo. Na nimewaonya kesho Simba wasisifie. Waongee vile vile Simba ni mbovu na imeoza.
Waiponde.
Basi wakisifia ni machao wanatafuta kiki. Tumewaonya redio zote. Goli 7 tunagawa redio zote. Zote tunagawa redio zote.
Na kesho wapinzani wako unawaambia
Na tu wajifunze, ukiwa mchambuzi acha uchawa.
Si hatuna mpinzani, tuna amani.
Bwana Blaza Isa, samahani bwana, samahani.
Naam.
Bwana, mimi sina mengi sana kuzungumza isipokuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia. Na kama mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, mimi nahitaji kuoa. Isipokuwa mahari yangu nimejaribu kumpigia wife. Nikamwambia haya magori ya Simba unaonaje, anafaa iwe ndo mahari? Akaambia bihiznillah. Hayo magori 7 ni mahari tosha. Kwa hiyo naomba niombee dua wachezaji, chochote kilichokuwepo basi inshallah tuwafikie wachezaji wote pamoja na uongozi mzima wa Simba. Unasemaje Blaza Isa?
Basi besha hiyo.
Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Naomba na mimi naomba nikazie Amen.
Rabbana atakabbari salatana wa qiyamana wa rukuana.
Amina. Amen. Amen.
Allahumma ihdina fi man hadaita.
Amen.
Allahumma ihdina fi man hadaita.
Amen.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa taqabbal du'ana.
Amen. Amen.
Ya Rabbi tunakuomba, ya Rabbi tunakuomba dua hii iwafikishie wachezaji wetu wawe salama, wale machawa wote wanaowanuia vibaya basi husuda hizo ziwarudie wao wenyewe.
Amen.
Wale waandishi wa habari wa mchongo ambao wanaombea mabaya Simba yetu, basi dua hii iwaangamize kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Amina rabbi amina.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naomba mimi niongezee kidogo kwa ajili ya pacha wangu hapa. Mimi ni pacha wangu huyu. Mimi nilimwahidi Chama nitampa mbuzi kwenye ile gemu iliyopita dhidi ya Vipers na nimetekeleza, nimetoa mbuzi kule mkubwa kabisa, na nikasema kwamba mimi ndo niliosema Chama asikae nje mpaka tuone cheti. Yaani sisi huwezi kutuwekea Chama nje, tunataka tuone cheti. Nilimwambia kocha na nashukuru kocha amelichukua kweli. Mimi leo mama yangu yuko mochwari, yuko kwenye friji, ni mapenzi ya dhati. Msiba uko nyumbani, lakini nimemwomba baba, naomba niende nimeota Chama kuna maajabu anayafanya na kweli ameyafanya.
Yaani huyu bwana kafara wa bahati. Kwanza Allah mfanyie pesa kwa sababu kubwa sana.
Amina, amina.
Lakini amefiwa na bado kanunua mbuzi kamleta hapa kumletea Chama. Bwana Abu, tutakushukuru sana bwana.
Mabushebu Kigamboni darajani ni mbuzi nyama choma.
Tunakushukuru sana bwana. Ndio nilikwambia ukiwa Simba unakuwa
Nimemwomba baba, sababu baba anampenda Chama.
msema
Chama ni mchezaji wetu wa familia, lakini baba amesema bwana sawa mwanangu nenda. Ninapokuambia mamangu uko mochwari na msiba uko nyumbani, amenibariki na kweli Chama kafanya maajabu.
no doubt, no doubt.
No doubt.
Allah.